Welcome and welcome back to my YouTube channel. My name is Marcial Greenflower. So guys, on today's topic, hot as usual, discussion na discussion. Est-ce que uko pour, uko contre ba papa bakwe banenda kunini ku hopitalo na bamama sa banenda kuzala? Uko pour wala uko contre? Njo benye binapitikana huko kubulaya. Kama uko contre, andika njuu ya nini uko contre mu comment section. Kama uko pour, andika pia njuu ya nini uko pour mu comment section. Jira, what do you think? Uko pour, uko contre ibintu? Bapapa bakwende, bapapa banze kwenda mu labor room. Uko pour, uko contre? Njo unaanza kumeza mate. Manake uko contre.
No, hii ça dépend na mutu, ça dépend na mutu. Mutu ye mwenyewe. Ça dépend na papa ye mwenyewe.
Uko pour, uko contre?
Mi pour moi, inaweza kuwa mzuri, bwana naye aone ile partie ya maisha, na ni kitu kinafanyika mara moja maisha.
Wewe uwaze kama vile ni kitu kenye anapashwa kufanya njuu ni kitu kenye mama anapashwa kufanya pia. Unasikia njuu yeye anaenda mu labor room. Njuu aoni kama ni kitu kenye papa pia anapashwa kufanya.
Mimi shone asema anapashwa. Hii kitu Marcel tunaongelea ni kila mtu personnellement, eh? Ni bibi na bwana oui. Mais ku batu bengine banenda mule labour room bana faint.
Jira, njua nini mwanamke mwenyewe Yes, ata faint analamuka.
Bana potesha conscience, bana faint.
Analamuka anaendelea keep watching.
No, kama na faint kunaisha basi kama kumwacha tena mule sala.
Shibata mpepula analamuka tena anarudi.
You know it, ashtarudia tena mule musala. Martial. No, kuko batu ba vile, these things we are talking ni paka mtu shakufika mule mwenye mu action. Njo utajua how strong it is, how hard it is. Shunon.
Jira, mwanamke anaviendea, anavipitia emwe, anaenda kuzala.
Ni vitu vya kujione.
It is very hard, eh? Vitu vya very hard.
Shikia Martial mbele. Mimi nasema
Njua nini papa bitamshinda tu kushimama pale mu labor room kwanza kutazama na kuona experience yote.
No, shinjo pale mimi nasema No, shinjo mimi nasema ça dépend. Ça dépend na mtu ye mwenyewe. Unaona? Ni mzuri. Mimi nasema ni mzuri kwa papa kukuya na yeye, kwa bwana kukuya na wewe unaenda kuona vile bitu binapitikanaka kule kusal ya kule room.
Jira, unajua se kuko bapapa benyewe bengine hapa Bulaya anakatala. Ase oh, haiko culture yetu kwenda mu labor room.
No, shindo pe nikwambia wewe unasema like it a must, haina a must.
It's not a must, but at the same time I feel like it's a must too because kama mama anaenda a must, anaenda kuzala Jira. Papa naye njua nini ashiwezi kwenda kushimama pale as a must because ni devoir ya bote bawili.
Kuku kitu kenye
There is beauty in watching mtoto kunatoka, unamkamata we wa kwanza nini kuliko kuikala nje kusali datantu kunachunga wako bakuhando mtoto mikono.
No, Mimi shikatali. Mimi nasema kuku no bale benye bakusema se oh culture yetu, mimi nakatala njo ya culture. No, ila ina raison.
Yu kuko baba baba wanakalaka kabisa wanasema mi siwezi. Mi siwezi. Bibi hawezi hata kuniforce. Hawezi.
Na, ile, Okay, ile ni yeye mwenyewe anakatala.
Be kwako.
Hakuna culture yenyewe. Mimi mishijua.
Kisha kuku ka group tena kengine kanakuwa kanawaza se bale benye ba papa banenda mu labor room bana beko a little bit weak. Beko weak, mwanaume mshima hawezi kwenda kuangalia vitu vya vile.
Hapana.
Unashiki.
No, mbele
Tena yeye anajipiga na pakilari mbele ya wenzake.
Hapana, hii vitu vya mu labor room bina dépendre na mtu mwenyewe. Tosha culture ndani, tosha Bible ndani, tosha hii vitu vingine ndani. Ni mtu ye mwenyewe personnellement, yeye mwenyewe anajishikia, mimi nenda shindikisha bibi yangu mpaka na mu labor room. It's a very beautiful experience kwa kila mtu wote. Na kuku bengine basha kwenda mule ndani bana faint. Eh? Banaanguka.
Jile shi Baswahili bushamba mingi mukichwa atubizobeleye.
Atubizobelele.
Unaona kama vile wanaenda kukuua.
Na unaenda kuzala. Wakuzala ni mwingine, haina wewe.
Sasa wanaenda kumuua.
Hapana.
Wanaenda kumuua. Wanaenda mwisha maisha.
No, kama unasema njuu asema se culture, bale bena jamais ase ni culture. Ashitafute tu kwenda. Papa sema tu vérité.
Na bale benye kunenda mwe natetemeka ashitafute tu kisha nafika ku bengine wanaendaka kufente.
Na haina
Njuu tu atoke mule baro.
Ah, ile wakulanda kufente mba mais Marcel hii bitu kuko bangine bana nini bananguka tu pale like seriously.
Jira, unajua mule labour room, eh?
Eh?
Let me tell you, njoo lako uyazala. Chunga nikwambia, mule Jira unahitaji mtu wa kufanya massage kumkongo.
Surtout kumukongo huku, Mungu wangu.
Eh, shibengi banenda na bamama bo. Shibengi nenda na mama bo.
Huku Bulaya unajua bamingi hatuna bazazi bakusema ata show up anytime.
Eh, off, yeah, hiyo ndio ya kweli.
Kisha bwanako we mwenyewe tu naye kisha katale kushindikisha mule mu labor room, anze kuambia sema, "Oh, culture, mi siwezi kuenda, mi siwezi kuenda, culture nasema hivi."
It's sad, it's sad kwa juu ile ni nani experience ya mutu.
Njuu maumivu, Mungu wangu, shi hata mi naweza kuexpliquer je, nawaza bazazi wenzangu wanaweza kuexpliquer maumivu. Nahitaji mtu akupasia massage, mtu akukweka mai mukichwa, mtu mwenye unaweza kukamata hivi njuu ile maumivu, eh. Kisha unakuta bwanako hashtaki.
No, kama shitake kusema sa shitake ye mwenyewe, ile mi shi comprendre njua ni mais kama anasema anakupa raison yake ya kusema miye mi naona sa bitanikuya nguvu Marcel. Kwa mtu mwingine anakuambia mi naona sa bitanikuya nguvu, anakuambia tu vérité, eh? Hakuna problème. Ule kuko gisi unaweza.
Jire hata vitamkuya nguvu.
No, these things, Masa, is not meant for everybody.
Eh?
Kuko mimi nakwambia kwa batu banenda mle ndani banafente. Ba papa oui, bekwamo.
Me, I don't know if I will understand it. Mi bwanangu akiniambia sema oh, ya
No, kama anaingia mle ndani ana fente sasa. Anaanguka oui, ana conscience anaenda.
at least ashakufika
No, we unatafuta mtu mpaka aende consciously akwe mubaya mule ndani. Aona si kama na wewe itakuwa affected na huko mle ndani.
No, unasikia, eh?
Eh. Sema anasema njuu ya raison. Sasa ingine mtu kuna heart, kuna malaria ya roho. Sasa ingine na malaria ingine masete. Kuku vitu vingine batu wengine mtu anakuambia tu mbele mbele saa ya ikanike I can't accept it. Kuku bale bakusema oh ni culture nasema bale bo unaona kama wewe ashitafuti.
Aya washindakana.
Eh, unaona ula ashitafute vraiment. Oh, mimi nende kashindikishe mwanamke kisha anaona bale benye banashindikisha mwanamke mule barum mule mwa kuzala una minimize bale benye banashindikishaka bale ba bwana.
Ase abaiko abana banaume aba.
No, kwanza ule njo mwenye ushanze kusema vile mubatu wangola bumbafu kwa juu ule mwenye shandikisha bibi yake ile kitu kinakuwa kinaunganisha batu unaangaliaka how difficult
Kwanza ye njo bono. Eh, mnakuwa muna bond, muna make hata natafuta kukufokea munyumba, hata mnatafuta kukosana, mnakumbuka ile moment, una freeze a little bit.
eh. Na upendo na batoto eh? Aina vitu tunakuwa na batu ba zamani
Na batoto unamwona unasema, eh, akatoto niliona gisi kalikuwa kanatoka, Mungu wangu, ile yote experience na play in your head, eh, you become somebody else.
eh.
Biko différent na kwetu, bwana unaenda kuzala, bwana inaenda kucheza ludo. Baenda kumwita si bibi yako anazala kuyaona bebe sasa.
Eh, njuku babibi bengine wanakufia kile kitanda.
Yeah.
Imagine. Eh? We unasema oh culture nakatala, Biblia nakatala. Unaanza kuleta maraison, sema tu ni wewe unakatala kwenda kuona bibi yako kwenye nazala.
Tena wanadanganyishaka jiresi vitu vya culture saa yote. Mi siwazi culture inakataza mtu kufanya mazuri, unaona. Mi everything about culture is good and everything that is bad I feel like is not culture. Ni roho ya mbaya tu ya mtu mwenye anataka kufanya vitu vya hivyo.
Mimi shashikaka mimi sijue bale banasema se culture yetu Baswahili inakatala mwanaume kwenda kuona mwanamke kwenye nazala mle ndani muroom, eh?
Asema ni vitu vyenye hatu kuanza kufaa zamani, njua ni tuvianze saa hizi.
Mishaishi. No, ku vitu benye eske oranza kuweka vyakula mu frigo zamani. Bale batu ba zamani balikuwa nika vyakula mu frigo zamani. Njoni nishi tunika vyakula mu frigo hapo sasa.
Sinjua.
Bale ba zamani balikuwa natembesha mashario.
Yeah.
Eh, njoni mimi natembesha mitoka hapo sasa. Ujue kisa kamuna bibi yako, aujue kisa kuipikia bibi yako, aujue kisi ya kusaidia bibi yako na watoto.
Bibi hata anatoka kunani kuzala, aiko mu opération, banamwambia ushinyangule kitu, ashifanye kitu, nakuta bapapa beko na force bamama kufanya kazi munyumba na anajua mama ina bilonda na mkongo haiko bien.
Hapana kubifanya. Sister, kama uko balikufa opération bien unatoka kuzala unajishikia una bien balikwambia sema take care of yourself.
Sit down, ile mkongo yenye kunenda unalamusha lamusha yulo na chini kazi yako.
Take care of yourself. Ha. Kesho takukufa tenda tafuta mtu mwingine na mkongo ya mjimu.
Ataoa mwingine mwanamke mu 7 jours, 3 jours asha kuingia, we tunakuria leo, kesho tunakusabu.
Hapana, mwache vya vile bapapa, mwe benye munafuchamia mu culture ni bongo, mwe benyewe munalanda sema mule muleba rumu mule mwakuzala ni mwanamke tu, no muko banaume benye benazarishana ni bongo.
Msaidie babibi yenu.
Kisha na vitu vingine ni benye mshajeka mkichwa. Na mwache kusema bale bapapa benye banashindikishaka babibi yabo kwenda kuzala se oh beko faible babibi yabo banabaonea.
Ase beko ba faible.
No, kwanza ile inafanya upendo inaongezeka. Anaona mwenzake vile alikuwa anateswa na mwenzake anaona vile alikuwa kumpembeni yake.
Yeah.
Ile vitu vyote balikuwa nakosana vitu kila mtu vinamtulizisha, kisha vinawafaa wanakomala mo. Kama unaona mwenzako mumateso njo nakomala, kona kwenye mtoto wako inatoka, eh?
Yeah. Hey.
Wewe njo reka mimba unaanza kuongopa tena kwenda
Kwenda kushikia soyoyo.
We njo uleka mimba.
Ashikatalaki.
Kwenda kuona kwenye mtoto wako.
Anaanza katala.
Ah, papa.
Papa, tika, tika, tika biloko ya boye.
Acha kulanda culture kumkongo ya culture. Acha kuminimiser bale bapapa banendaka kule, mubape mbele machapeau. Félicitations. Mimi nakabula félicitations bapapa
bote. Chapeau bapapa wenyewe wote wanaenda mu labor room.
Bapapa mwe bote munendaka mule mu labor room. Courage, mwendelee.
Yes.
Mwendelee na mufundishe hivi bitu ba garçon, mufundishe hivi bitu
ba garçon benu muko na munazala, mubafundishe, ni
mufundishe hivi bitu ba garçon, mufundishe hivi bitu mu milieu yetu, mu makanisa mwanze kuongelea hivi bitu banduku. Kaka, muku tena munenda kuongelea bitu bya Bible, kuko bitu bya pratique byenye biko pale.
Yeah.
Kuko bitu bya pratique biko pale. Pale Yesu balenda muzala. Joseph sharikuwa pale. Shi Bible wasa Joseph alikuwa pale mukale kanyumba ka mayani.
Mama. Batakwambia hapana, alikuwa nje.
Okay. Ah, eyo, Joseph alikuwa nje. Ba vraiment, mi shikuyasoma pale Bible mzuri ka Joseph alikuwa pale mukanyumba ka mayani, Yesu pale Yesu balimuzalaka. Mais ba papa alikuwa kumpembeni ya Maria, Ivatfal. Kwenye alikuwa kama ni nje, kama ni ndani, alikuwa pale.
Yeah.
Ba papa, mwache kuminimiser bale benashindikisha babibi yabo. Ile nakufanya mbele, unaona bibi yako vile anateswa, njo azale mtoto wako. Ah, mwache kuminimiser bale benye
na bakifika kunyumba après ma opération, mubasaidie, mubasaidie, musikuwe munacha bamama vile. Haiko mzuri, bamama namwe mko naichika bintu vya hivi. Kalwako.
Bapapa kupenda mabudufu kila shiku, kila shiku bukari.
Mtu anatoka mu labor room, kesho senda
kampikie bukari. Mtu anatoka mukuzala sa kupikia semoule. Tumbwa kikingariki ya bamba.
Iko tu na nani, mai mai, Mungu wangu.
Ah,
weye. Maroho mbaya huku nje, mama.
Weye, hapana. Na mtoto, ubebake hata mtoto munyamashishe, ubebe tu mtoto hivi. Bushiko, mtoto analamka, mtoto analamka, wende bebe mtoto. Mtoto ni wake, alijizalia mwenyewe.
Mwenzake mkongo iko na muma, iko nalamuka tu kwenda kunyonyesha mtoto. Hakuna hata kulamuka, senda kambebeshe, akamunyangule mtoto amletee mwenzake bamunyonyeshe.
Tena mule mu labor room, unakuwa unashikia haya, unakuta babwana bengine ba batu bengine beko pale.
Asha kulala tu krrr, krrr, krrr.
Shimarisa mnaenda kwa hospitali, shi babwana ba bengine banakuwa beko pale.
Yeah.
Wewe njo uko pale tu, bwanako ashina ko njo anakatala.
Bazungu nakutaka lwabo, bote beko pale, kunenda na bibi yake,
na beushi bengine banendaka, Marcia, beushi ba mingi.
Na beushi
ba Africain ba mingi banendaka na babibi yabo banendaka.
Yeah.
Kuko bengine banakatala tu njuu ya kukatala.
Just because ase niko mwanaume.
Hakuna.
Anyway, mawazo yenu muweke mu comment section. Mwenye ashina mawazo, no problem. We move.
Kama biko nguvu kuwe, uliza ko bale basha kwendako.
Baende, baende.
bakutayarishe Mukichwa.
Ukikauka mule batakumwangia mai utalamuka, hakuna shida. At least you have seen.
Tunajua ka urendaka na next time hautenda tena.
Yes.
Njuu utenda kule kutraumatiser na batu bengine bene mu labor room.
Anyway, guys, thank you so much for watching until now. I will see you in my next video. Bye.
Bye.